Habari, habari, habari. Karibu kwenye channel yetu ya kujifunza udereva. Katika channel yetu tulisema kwamba tutajifunza vitu vingi vingi vinavyohusiana na udereva. Nami nakumbuka kwamba somo la mwisho nilitoa jinsi ya kuendesha gari ama jinsi ya kuiondoa gari aina ya manyo, tukaweka namba 1, 2 mpaka na kuendelea. Kwa somo linalofuata sasa tutaenda kuangalia mlolongo mzima wa mafunzo ya udereva kupitia kitabu hichi cha Peace Jury Driving School. Mafunzo kinasema mafunzo ya uendeshaji bora kwa madereva wapya. Peace Jury Driving School ni shule ambayo inayofundisha madereva wapya ama madereva wa awali, madereva wapya. Namaanisha wale ambao wanataka kuanza kujifunza udereva. Kwa ni shule ambayo inapokea madereva wa design hiyo. Nilishasoma kwenye Peace Jury. Peace Jury nilishasoma nikafanikiwa kupata cheti ambacho ndio hichi hapa. Hichi ni cheti ambacho nikipata Peace Jury Driving School Certificate Achievement. This is to certificate that Yohana Sungo Madinda has successful completed course in driving, and hivyo hivyo kama unavyoona. Hichi kwa hiyo ni cheti ambacho nilikipata kwenye shule hii ya Peace Jury Driving School. Ni shule ambayo inafundisha vizuri. Okay, tukaone huo mlolongo mzima wa mafunzo yao mazuri. Karibu sana. Kwanza kabisa inaanza na somo linaanza kwenye vitu vitano vinavyoliongoza gari ambavyo tumekwisha kuviona. Tulisema kwamba ili gari iende inahitaji vitu vikuu vitano ambavyo hutumika kuliongoza gari. Cha kwanza usukani, cha pili brake, cha tatu clutch, accelerator na gear. Usukani, kazi yake usukani ni kulinyoosha gari na kupinda kushoto na kulia. Breki ya mguu hutumika kupunguza mwendo wa gari linapokuwa linatembea na kulisimamisha kabisa. Breki ya mkono au handbrake hutumika kuzuia gari lisitembee wakati limesimama kwenye mteremko wa mlima. Gia hii hutumika kuchagua mwendo wa gari wakati wa kuongeza mwendo au kupunguza mwendo vikishirikiana na accelerator. Okay, ile ya kupiga yes. Muundo wa gia umeundwa na gia za kwenda mbele namba 1 hadi 4 au zaidi au 5, na moja umeundwa na gia za kwenda mbele nambari 1 hadi 4 au 5 na moja ya kurudi nyuma, yaani reverse. Sasa huu ni mfumo wa gia baadhi ya gari, lakini sio kwamba kila gari ina mfumo, kila gari mfumo wake uko hivi, hapana. Mifumo inatofautiana. Huu ni baadhi tu ya mfumo wa gia ambao jinsi unavyokuwa. Unaona? Kwa mfano hapa, hii namba 1, namba 2, 3, 4, 5, reverse, au unaweza kukuta nyingine reverse yake huko huko. Yes. Neutral, umeona huu mshale huu. Neutral imetuonesha hivi, manake hapa mara nyingi nimekuwa nikifundisha swala la kuweka neutral gari, kwamba unahakikisha inacheza gari yako katikati. Kwa hapa inaonyesha ni neutral. Hii neutral ni chombo kinachoruhusu kuchagua mwendo wa kuendesha gari kutoka namba 1 hadi 4. Unaongeza mwendo na kutoka 4 hadi 1 unapunguza mwendo. Hii neutral ndio hii ambayo ukitaka kuweka namba 1 kwa mfano tuseme uko namba 1 unataka kuingia 2, ni lazima uje utoke hapa 1 uje kwenye neutral hapa, alafu ndio uingie 2. Kadhalika ukitaka kuingia 3, huwezi kutoka kwenye 2 ukaja hivi ukazungukia hapo ukaingia 3, hapana. Lazima uje hapa kwenye neutral, alafu utembee ndani ya neutral, alafu ndio uende kwenye 3. Ukitaka kutoka kwenye 3 uje kwenye 4, unakuja kwenye neutral hapa kati, alafu unapitiliza kwenye 4. Ukitaka kuingia kwenye namba 5 lazima utembee Urudi kwenye neutral hapa, utembee kwenye neutral alafu uingie tano. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinakuruhusu kutembeza gear lever yako vizuri kwenye neutral ili kuchagua namba gani uingie. Gearbox huunganishwa na engine kwa kutumia clutch na kuunganisha engine na matairi. Clutch hii hutumika wakati wa kubadili gia na wakati wa kuondoa gari na kusimamisha gari. Hiki ni kiungo muhimu kati ya gearbox na engine ya gari. Nishafundisha sana kwenye video ambazo, kwenye posti ambazo zimepita. Nishazungumzia sana swala la clutch kwamba clutch ndio linalosababisha, inayoruhusu gari, hususan gari za manual ndio zinazotumia clutch, inayoruhusu gari unapotaka kuweka gia lazima ukanyage clutch. Ukisha kanyaga clutch unaingiza gia, alafu unaachia clutch taratibu taratibu, huku accelerator ukiongeza mafuta na gari ndivyo inavyoanza kumove. Kwa hiyo nishafundisha sana. Accelerator hiki ni kifaa cha kuongeza mafuta katika engine, petroli au diesel, ili kuongeza mwendo wa gari ikishirikiana na gia. Accelerator, kwa hiyo accelerator ni kifaa kinachoongeza mafuta katika engine, petroli au diesel ili kuongeza mwendo wa gari vikishirikiana na gear. Yes. Kwa hiyo accelerator ni ile inayokanyaga inalia chini. Kwa hiyo hii huwa inashirikiana na gear ili kuongeza mwendo wa gari. Kwa mfano huwezi kuweka namba moja ukakanyaga ili gari likimbie sana. Lazima ukanyage, unaongeza gear. Ya hivyo. Sasa hivi vitu vyote vilikuwa tushaviona, ni ulikuwa na utangulizi tu. Lakini leo